Karibu sana ndugu mtazamaji wa Libe TZ Learning Desk na kuandalia CD ambayo itakuwa na vipindi 10, yani compilation ya video fupi fupi 10 ambayo basi itatengeneza CD ya pili volume 2. Ni mimi Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, mbobezi na mtafiti wa mambo ya lugha mbalimbali, lakini hususan katika lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu. Kama ni mara ya kwanza tu umekutana na channel hii, na kuomba ubonyeze kitufe chekundu, yani usubscribe. Tutaanza moja kwa moja. Mtu akitaka kukuuliza kwamba unaishi peke yako, unaishi peke yako kwa Kiarabu utasemaje? Unaishi peke yako au utamuulizaje? Utamuuliza hal taskunu bimufradika, hal taskunu bimufradika, hal taskunu bimufradika, hal taskunu bimufradika, yani unaishi peke yako. Turudie tena, hal taskunu bimufradika kama ni mwanaume, hal taskunu bimufradika. Kama ni mwanamke tunasema hal taskunu bimufradiki, hal taskunu bimufradiki. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kuuliza unaishi peke yako. Hal taskunu bimufradika, huyo ni mwanaume. Hal taskunu bimufradika, unamuuliza mwanaume. Hal taskunu bimufradika, unamuuliza mwanaume. Kama unamuuliza mwanamke unauliza hal taskunu bimufradiki, hal taskunu bimufradiki, hal taskunu bimufradiki. Basi hiyo ndio namna ya kuuliza swali. Hal taskunu bimufradika mwanaume, hal taskunu bimufradiki unamuuliza mwanamke. Subscribe.